Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Naam, watukufu wa Kiislamu, tuko kwenye kikao cha 20. Allahu Akbar. Ramadhani inakwenda inakwisha, tungaliki kwenye tafsiri ya Qur'an kwenye Sura al-Baqara. Leo tunaingia kuhusu habari za Adam, Allah alipomwambia aingie peponi aishi na mke wake, aya 35. Lakini jana aya ya 34 tumepiga mbizi sana kwa Al-Qurtubi, tukamwacha Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, ambaye tafsiri yake tunahusiwa sana kwa sababu imesalimika na miterezo mingi, kwanza ya kiakida, pia imesalimika na visa ambavyo si sahihi. Ibn Kathir akileta visa sahihi huwa anabainishaga, na mimi jana nimekuletea visa vingi vya kuhusu habari za kumuumba Adam, na nikawa naashiria kama si sahihi baadhi, lakini kwa kauli yangu anaweza kasikia mwenye kusikia akasema mbona hakuleta dalili. Sasa Ibn Kathir katika hii aya ameleta visa vya kuhusu Allah kumuumba Adam, baadhi vichatangulia akavidhoofisha baadhi mwenyewe kwa kauli yake. Kisa cha kwanza ameleta ni kile ambacho tumesema jana kuhusu kundi mbili za malaika. Jana tulisema kama zipo kundi mbili za malaika. Kuna malaika waliumbwa kwenye nini? Waliumbwa kwenye nuru, na wengine wakaumbwa kwenye asili ya moto. Na Ibilisi yuko katika hao malaika, na jina lake ni nani kwa Kiarabu? Hilo ni la kinyume na Kiarabu. La Kiarabu ni Al-Harith. Al-Harith maana yake mlinzi, na yeye wakana khazinan min khuzani al-janna, alikuwa analinda nini? Yeye ndio alikuwa analinda pepo, ndio kwa mlinzi wa pepo, yeye ndio alikuwa analinda pepo. Na katika hii hadithi ni kwamba Majini waliokuwa duniani waliumbwa kwenye nini? Kwa mujibu wa kisa, kwenye moto gani?
Mo chini. Wako wenyewe mpaka kwenye ulimi wa
Hao waliumbwa kwenye ulimi wa moto uliokuwa duniani. Na nani alienda kuwahirikisha walipofanya uovu?
Jinsi.
Ibilisi. Fabaatha Allahu ilayhi iblisa fi jundin min almalaika, Allah tabaraka wataala akamtuma Ibilisi kwenye jeshi la malaika, wa hum hadha alhayy alladhi yuqalu lahum aljin, ni kabila la malaika linaitwa jini, limeumbwa kwenye moto ule wa chini, yaani ule moto wenyewe, ule moto wa hakika. Akawafukuza majini, wakawaua, wakawachinja, wengine wakakimbilia kwenye bahari na wengine wakakimbilia kwenye milima na majabali. Kisha akazungumzia hicho kisa kwa mapana, kwa marefu, tusiweze kukirudia kwa sababu mengi tumeshayachukua. Lakini nilichotaka katika hichi kisa ni kwamba mwishoni mwa kisa Ibn Kathir akasema hadha siyaqun gharib, eti hichi kisa si sahihi, wa fihi ashya fiha nadhar yatulu munakashatuha, na katika kisa pako vitu vinaomba kukosolewa na kuanza kuvikosoa maneno yatakuwa ni marefu. Wa hadha alisnadu ila Ibn Abbas yurwa bihi tafsiru almashhur, na huyu upokezi ambao umetumiwa katika hichi kisa kinanukuliwa kwa Ibn Abbas ni upokezi unajulikana, kana kwamba nataka kuashiria kwamba upokezi unaojulikana kwenye tafsiri, lakini kuna vitu vimeongezwa. Akafika naleta kisa kutoka kwa Ibn Mas'ud na baadhi ya maswahaba kinachopingana na hicho kilichotangulia kwenye baadhi ya sekta, kinapingana na hicho kwenye baadhi ya sekta. Kisha akazungumzia kwa urefu jinsi Allah alivyotaka kuumba na kumtuma Jibril aende kuleta udongo duniani. Baada yake kamtuma Mikail, wakashindwa kuleta udongo, ardhi ikajikinga kwa Allah nao. Kisha akatuma malakul mauti, akatumwa malakul mauti. Kisha akawa anazungumzia kwa urefu jinsi Adam alivyoumbwa. Katika hichi kisa hakuna dalili kwamba Ibilisi ni katika malaika. Katika hichi kisa hakuna dalili kama Ibilisi alikuwa katika malaika, lakini ni kisa kinaonyesha urefu jinsi Allah alivyomuumba Adam mpaka alipomaliza kumuumba Adam kwenye matope. Fakana jasadan min tin 40 sana min miqdari yawm al-jum'a famarrat bihi al-malaikatu fafazi'u minhu lamma ra'awhu Wa kana ashaddahum faz'an minhu Iblis, malaika wakawa wanamtembelea Adam siku 40 yuko matope, wakawa wanatishika zidi yake, na Ibilisi akawa anaogopa sana, anaogopa sana Adam. Fakana yamuru bihi fayadribuhu fayusawitu aljasadu kama yusawitu alfakhar watakunu lahu salsala, akawa anampitia Adam, anampiga sauti inatoka kama vile chombo cha udongo au mtungi unapokuwa unalia. Akawa anaingia kwenye kinywa cha Adam, anatoka kwenye makalio. Akawa anawaambia malaika, la tarhabu min hadha, msimwogopi huyu, msimwogopi, fa inna rabbakum samad wa hadha ajwaf, Mola wenu ni samad. Samad manake Allahu samad. Samad hana ndani, hana undani. Mola wenu hana undani, lakini mwanadamu iko na undani. Yaani maana yake sura studio kuna tumbo tu, kuna ndani. Akawa anawaambia Ibilisi, msimwogope huyu kwa sababu yuko tofauti na Mola. Mola yeye ni Samad, lakini yeye ni ajwaf. Akawa anasema nikiwa juu yake nitamwadhibu, nitamtesa, lakini pia akiwa chini yangu sintomtii. Allah tabaraka wataala akamwambia msujudieni malaika alipompulizia roho. Anasema eti akamwambia malaika, idha nafakhtu fihi min ruhi fasjudu lahu, nikimpulizia roho msujudieni. Falamma nafakha fihi ruh fadakhala ruha fi ra'sihi, fadakhala ruhu fi ra'sihi atisa, alipompulizia roho ikapitia upande wa kichwa, alifika anatoa chafya. Faqalat almalaika qul alhamdulillah, malaika amesema alhamdulillah. Faqala alhamdulillah. Faqala lahu Allah rahimaka rabbuka, Allah kaambia Mola wako kuhurumie. Falamma dakhalat ruhu fi ainaihi nadhara ila thimar aljanna, roho ilipopita kwenye macho yake akaona matunda ya peponi. Falamma dakhala ruhu fi jawfihi ishtaha ta'am, roho ilipofika mwilini mwake akatamani chakula. Fawathaba qabla an tablugha ruhu rijlaihi, akataka kwenda kuvamia chakula kabla roho haijafika miguuni mwake. Ndo Allah akatutia dosari sisi wanadamu, khuliqa al-insanu min ajal, wanadamu tu wameumbwa kwa haraka. Kisha kisa hichi kikazungumza jinsi alivyofundishwa majina ambayo hawakufundishwa malaika. Maksudi ya haya yote ni pale ambapo ulama wametofautiana. Je, Ibilisi ni malaika au sio malaika? Hiyo tofauti ni ndefu. Hadithi ya kwanza ya kuthibitisha kama ni malaika ni dhaifu, na hii inaonyesha kama sio malaika au haikuzungumza kama ni malaika, tutatuzungumzia hukumu yake. Lakini jambo lingine ambalo tumeliashiria huko darasa zoisha, ambapo ulama wametofautiana ni jambo, je, Ibilisi alikuwa miongoni mwa wenye kuwahilikisha wale majini wanafanya maasi au yeye alikuwa miongoni mwao? Almuhimu, Ibn Kathir nachompendea huwa aachi dalili wanazibainisha. Anasema hii hadithi, fahadha alisnadu ila haulai sahaba mashhurun fi tafsiri Suddi. Upokezi wa hichi kisa unajulikana kwa tafsiri ya Suddi. Wayaqau fihi israiliyatun kathira, lakini panakuwa hadithi nyingi za wana wa Israili. Falaalla ba'daha mudraj laysa min kalami sahaba, huenda kuna ambavyo katika kisa vimepachikwa, si maneno ya sahaba, au annahum akhadhuhu min ba'd al-kutubi mutaqaddima, au inaweza kuwa ni maswahaba wamesema, lakini wamechukua kwenye visa kwenye vitabu vya zamani ya wana wa Israeli. Kisha akaanza kusema sasa Ibn Kathir faida ambayo inakusudia, yani kusafisha baadhi ya visa vilivyotangulia, kwa sababu sisi tunapozungumza tunajihimiza na visa sahihi, hapana visa dhaifu. Na kwenye tafsiri ya Qur'ani mara nyingi visa dhaifu vinakuwepo. Ibn Kathir anasema walgharadu anna Allah ta'ala lamma amara almalaika bisujudi li Adam dakhala iblisu fi khitabi li'annahu wa in lam yakun min unsurihim illa annahu kana qad tashabbaha bihim wa tawassama bi af'alihi falihadha dakhala fi khitabi. Kwa kifupi, malengo ni kwamba Allah alipoamuru malaika wamsujudie Adam, amri imemhusu na Ibilisi, ingawa si malaika. Ibn Kathir anarejesha kama Ibilisi si katika malaika, sema tu alifanana na malaika kwa kuishi pamoja nao na kufanya vitendo vyao, lakini yeye akatiwa dosari kwa kukhalifu amri ya Allah. Kisha akasema wasanabsutu almas'alata insha Allah ta'ala inda qawlihi illa iblisa kana min aljinni fafasaqa min amri rabbih. Haya masala tutayachakachua kwa uzuri kwenye Suratul Kahf aya 50 pale ambapo Allah anasema nikawaamuru wa malaika wamsujudie Adam, isipokuwa Ibilisi alikuwa katika majini akafanya uovu akasi amri. Kisha akaanza kuporomosha Ibn Kathir chini ya hapo visa kutoka Ibn Abbas vya kuonyesha kama Ibilisi alikuwa katika malaika. Tushatanguliza vingi katika hivyo visa vinaonyesha kazi ya Ibilisi. Akaporomosha visa tu hapo, akaonyesha wapi Ibilisi alikuwa anatawala mbingu ya duniani, na akaleta pia visa vya kuonyesha kama Ibilisi hakuwa katika majini, hakuwa katika malaika. Acha nilete kisa kimoja, niache vingine vingi vya kuonyesha kama Ibilisi alikuwa ni malaika. Acha nilete kisa cha kuonyesha kama Ibilisi hakuwa katika malaika. Eti Ibn Abbas anasema kana Iblisu ismuhu Azazil wa kana min ashrafi almalaika min dhawi alajnihati alarbaa thumma ublisa ba'du. Hichi kisa tumekisema. Ibilisi alikuwa anaitwa Azazil, alikuwa katika kabila tukufu la malaika la wenye mabawa manne. Malaika wako wenye wako mabawa mangapi? Mawili na matatu na manne, na Jibril na mabawa mangapi?
Yes.
Ni sita. Kwa hiyo bado Ibn Kathir ananukuu visa vya kuonyesha kama Ibilisi malaika. Kisha akanukuu cha kupinga umalaika wa Ibilisi kutoka kwa Al-Hasan al-Basri, anasema ma kana iblisu min almalaikati tarfata ainin qat wa innahu la aslu aljin kama anna Adam aslu al-ins. Hakuwahi kuthubutu Ibilisi kuchukua sharafu ya kuwa katika malaika hata kukapua jicho. Kata Hasan ni originale ya majini kabisa, lakini ni malaika made in China, yaani maana yake fake, pirati. Kama gisi Adam asili yake ni binadamu na alikuwa anaishi na malaika, ndio Ibilisi hiyo. Ibn Kathir anamili katika hii kauli, anasema wa hadha isnadun sahihun an al-Hasan wa hakadha qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam sawa. Na hii ni isnad sahih kwa Hasan al-Basri na hata Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam amesema maneno. Na Shahr bin Haushab anasema kana Ibilisi min al-jinn alladhina taradatuhum al-malaika, Ibilisi alikuwa katika wale majini ambao malaika walifukuzana kawaua. Faasarahu ba'dhu almalaika fadhahaba bihi ila samaa, wakamkamata mateka Ibilisi alikuwa angali mdogo, baadhi ya malaika wakampeleka mbinguni. Na Ibn Mas'ud akasema kanat almalaikatu tuqatilu aljin fasubiya Iblis wa kana saghira fakana ma'a almalaika fataabada ma'aha, malaika walitumwaga kwenda kuua majini walipofanya maovu duniani, wakawa wamemchukua mateka Ibilisi angaliki mdogo, akampeleka mbinguni, akaishi na malaika akafanya ibada. Hizo tu ni kauli mbili, tunakuwa na kauli nne. Kauli ya kwanza anasema walioua majini waliofanya ufisadi duniani ni malaika. Hii ndio kauli ambayo inavyodhihirika, wallahu a'lam. Ibn Kathir na ndio sahihi. Walioua majini walikuwa ni malaika, ndio amerejesha Ibn Kathir, ndio sahihi. Lakini kwa kauli ya pili nasema ni majini. Hii Ibn Kathir, Qurtubi amenusuru sana, tuiache. Tatu, kusema kama Ibilisi ni katika malaika si sahihi, lakini kusema ni katika majini ndio sahihi. Kwa hiyo hiyo ni faida nimetaka nikosoe kwa maneno ya Ibn Kathir kwa leo, nilikuwa naahidi kwamba tutaikosoa. Kwa hiyo Ibn Kathir ametukosolea, alhamdulillah. Lakini kuna faida tu za nje hapa kwenye tafsiri ya Ibn Kathir tusichukue. Jana nimesema kuna shehe aliwahi kusema kwamba sijida ya malaika kwa Adam ni nini? Maana nini? Maana gani?
Kumsalimia.
Kumsalimia. Sikuisema hiyo jana, lakini mashallah asante kuisema. Ndio kisa wanasema baadhi ya watu kwamba sijida ya malaika kwa Adam ilikuwa ni kumsalimia, na wengine wanasema ni kunyenyekea tu. Nikasema kama si sahihi ndio jambo, lakini Qurtubi hakutusaidia sana, tumwachie Ibn Kathir mlango. Waqala ba'dhu nnas kana hadha sujudu tahiyya wa salam wa ikram, sijida malaika kwa Adam ilikuwa ni ya salamu tu na kumkirimu, kumheshimu, kama vile Allah anasema warafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada. Yusuf akawarufaisha baba zake akawaweka juu kwenye arshi, kwenye kiti chake ambacho ni cha heshima, kitanda chake cha heshima, wakaanguka kifudifudi wakamsujudia.
Waqala ya abati hadha ta'wilu ruya, kisa kinajulikana. Waqad kana hadha mashru'an fi al-umam al-madiya walakinahu nusikha fi millatina. Anasema ilikuwa katika nyumati za kale linakubalika kumsujudia kinyume na Allah, lakini kwenye umati wetu limevutwa. Kisha katika ile hadithi ya jana ya Muadh alipotoka Yemen, alipotoka Sham, akakutana kule Sham wanasujudiaga ulama zao, akaona kama Mtume swalla salam ndio au la kusujudiwa, akamsujudia Mtume, akamkataza, akamwambia lau kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min idhami haqqihi 'alayha, ningemwamrisha mtu kumsujudia mwenzake, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake kwa haki nzito ya mume dhidi ya mke. Akaendelea akasema, hapa niulize swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu viliwahi kumsujudia, si binadamu. Ni vitu gani? Mti na ngamia. Sawa, alhamdulillah, mmezingatia. Kauli ya kwanza eti sijda malaika kwa Adam ilikuwa ni salamu. Kauli ya pili inasema ilikuwa tu Adam ni kama ni kibla. Tunakumbuka hii nimesema jana. Yaani maana yake ni kama mtu gisi unaenda kusujudu kwenye Kaaba. Hausujudi Kaaba, unasujudi Allah. Kwa hiyo Allah akawaambia nisujudieni mimi kwa kumtizama Adam. Mfano Allah anasema aqimi salata liduluki shamsi, simamisheni sala jua litakapomili. Anabatilisha hii kauli. Alhamdulillah. Wa fi hadha tanzih nadhar, kauli hii ikosolewe. Wal adhhar anna alqawla alawwal awla wasajdata liadam ikraman wa i'dhaman wa ihtiraman wa salaman wa hiya ta'atu lillah azza wa jalla. Kauli ya kwanza inavyodhihirika na kusudia kauli ya kuweka paji la uso kwenye ardhi katika kumsujudia Adam ndio kauli inastahili kutangulizwa. Kwa nini? Eti kwa sababu kufanya hivyo malaika ilikuwa ni kumkirimu Adam na kumuadhimisha na kumsalimisha na kumtii Allah kwa sababu wamefanya amri ya Allah. وقد قواه الرازي في تفسيره وضعف ما عداه من القولين الآخرين وهما كونه جعل قبلة إذ لا يظهر فيه شرف. Na Razi pamoja na kuwa ni katika ulama wa maakulat alidhoofisha kauli zote mbili za kusema kwamba Adam sijda malaika kwake ilikuwa ni kama tu qibla. Sema hiyo sio sahihi. Wal akhar anna al-murada bisujudi al-khudu la inhinaa wa wad'i al-jabha ala al-ard wa huwa dha'if kama qala. Na kauli ya pili ya kusema kwamba kumsujudia Adam ilikuwa ni kumnyenyekea, sio kuinama na kuweka paji la uso ardhini. Kauli zote mbili dhaifu. Kwa hiyo tunakuwa kauli ngapi? Mnaweza mkazirudilia kauli tatu, mnaweza mkazirudilia na nizisema sasa hivi. Kauli ya kwanza inasema ni kumnyenyekea tu. Kauli ya pili
Kuonyesha kibla.
kama kibla, walimsujudia tu kama kibla. Kauli ya tatu
Si kweli
ya kumsalim ndio hiyo yani ya kumwadhimisha na kuweka paji la uso chini. Kwa hiyo kauli zingatieni. Na kauli sahihi ni ipi?
sujudi.
Walisujudu waweka paji la uso chini. Wakad thabata fi sahih. Nakumbuka jana kama Qurtubi amemili kuiacha hiyo kauli, Maana amefuata akili. Ibn Kathir anasema waqad thabata fi sahih, na katika sahihi imethibiti kwamba hatoingia peponi mtu ambaye kuna kiburi. Hii tumezungumza jana, lakini tunaweza kauliza tu maana ya kiburi ni nini?
Kujifaharisha kuona wewe ni bora
Ndio maana ya kiburi, Mtume anasema
singisa kwa jana ni bora
jana, tumesema maana ya kiburi. Mtume akasema hivi sallallahu alaihi wasallam, katika kukumbusha, labda ndio mtakumbuka jawabu, la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi mithqal habba khardal min kibr. Hatoingia peponi mtu ambaye kwenye roho yake pana chembe kabisa ndogo ya kiburi. Mtu mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi mtu yuko na nguo yake nzuri, je, hiyo ni kiburi? Mtu anavaa nguo yake nzuri, iko smart, je, ni kiburi? Mtume akasemaje? Akafanya fasiri kiburi ni nini? Muhimu sana tujue maana ya kiburi, maana tunakuwa tunaweka kiburi nafasi yake.
kujiona ni bora kwa wengine
Sababu mambo mawili basi ndio maana ya kiburi. Mambo mawili: al-kibru bataru al-haq wa ghamtu an-nas. Maana yake ni kukataa haki na kuwadharau watu. Mtu anakuonyesha haki kama ni haki na wewe tena kama ni haki, lakini unaikataa kwa sababu tu kadhaa. Hicho ni kiburi. Kwa hiyo tuwe makini sana, maana tunakataa haki sana. Tuwe makini sana tusije kuingia kwenye kiburi. Kisha akanukuu maneno kwa Qurtubi, mimi nimeyaacha, lakini Ibn Kathir amenukuu akisha akaongeza faida zaidi, ndio maana mimi nafanya leta. Ibn Kathir anasema wa dhakara hahuna mas'ala, Qurtubi amesema mas'ala hapa, qala ulamauna man adhhara Allahu ala yadayhi mimman laysa binabiyyin karamatin wa khawariqi lil'adati falaysa dhalika dalala ala wilayatihi, laysa dhalika dala ala wilayatihi, khilafan li ba'd as-sufiyya war-rafidha. Qurtubi ndio amesema hivi. Ibn Kathir ananukuu kwa faida. Wamesema ulama, hii faida jadida, sikieni. Wamesema ulama, mtu ambaye atadhihirikiwa au Allah atadhihirisha kwake karama na vitu ambavyo vipo vitu vya maajabu, sio dalili ya uchamungu wake, kinyume na jinsi wanavyoitakidi masufi na mashia. Qurtubi ndio anasema, tulikuwa nyumbani, tuko watu wadogo, tunasikia misikiti ya wasufi wanatangaza kabisa, baada ya kuwa wao wako na uvivu wa maimamu zao kuvaa nguo za Kiislamu, wanaweka joho msikitini, hivyo wanatangaza tunamlilia Allah, siku tatu tunatoa. Kama ukurudisha joho la msikitini tunakugeuza mkate. Unasikia watu wanasema wazee wa zamani walikuwa na kubwa, wazee wa zamani walikuwa na kubwa, walikuwa na ucha Mungu, hawana cha kubwa, wale wachawi bosi tukuroga kweli kufa.
kabisa.
Haya mambo ya kisufi. Qurtubi anasema na Ibn Kathir ananukuu, anasema بأن لا نقطع بهذا الذي جرى الخارق على يديه أنه يوافي الله بالإيمان. Akifanya mtu mambo ya maajabu sio dalili kama ni mtu wa imani. Kisha akaendelea Ibn Kathir anasema baada ya kunukuu maneno Ibn Kathir ya Qurtubi, وقد استدل بعضهم على أن الخارق قد يكون على يدي غير ولي، بل قد يكون على يد الفاجر والكافر أيضا. Wamestadili baadhi ya watu kwamba jambo la maajabu linaweza likafanyika kwa mkono wa asiyekuwa kipenzi cha Allah, bali mtu mwovu au kafiri. Kafiri anaweza kufanya maajabu kwa njia tu nyingi, ima njia ya uchawi au njia ya Allah kumkirimu kwa ile roho yake nzuri, anamlipia hapa duniani. Sema makafiri wakufanya mambo mazuri, Allah anamlipia duniani. Akaleta kisa kimoja ambacho ni kigeni, kwa siku moja nitakipigaga vizuri, watu wengi wakijuaje. Wakati wa Mtume swalla sallam alikuwa kijana mmoja anaitwa Ibn Sayyad. Huyu kijana amezaliwa wakati wa Mtume swalla sallam, akawa yuko na maajabu, akawa anafanana sana na Masihi Dajjal. Habari zikazagaa Madina kwamba Masihi Dajjal yuko amezaliwa, kachanganya sana watu. Habari zikawa zinamfikia Mtume swalla sallam, Masihi Dajjal kazaliwa, anaitwa Ibn Sayyad. Kwa anafanya maajabu, kwa anafanya mambo yenye hayawezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa inabidi wala sasa kuhakikisha. Akaenda na baadhi ya maswahaba wakafichana kwa mbali, wakabaki wanamtazama waone anaishi vipi, anafanya nini. Na hii ni dalili ya kujuzu kujasusi kwa sababu ya kusuluhisha, yaani kumjasusi mtu, kumchunguza akuone, uone anafanya nini, ili utake kumsuluhisha. Hapana kwa sababu ya kwenda kumfedhehesha na kumwaibisha, kutaka kumsuluhisha, kumlingania. Lakini mama yake, mama ya Ibn Sayyad, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba, akamshitua mtoto wake, akamwambia kuwa makini sana, namuona Muhammad na maswahaba zake wako wanakutizama. Ibn Sayyad akafanya kuwa makini, akaacha vituko vyake. Mtume akasikitika, akasema laiti angemwacha tungejua kama ni Masihi Dajjal au si Masihi Dajjal. Katika maajabu yake alikuwa anafanya yapi ili tujue. Mtume mkipita naye kwenye njia anavimba, anakuwa mpana, anaenea njia nzima, hawezi kutembea, hawezi kupita, na akawa pia anarudi na kuwa mwembamba. Hii ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani tasawur, akiwa katika nyumba yetu anaweza kama anavimba, tokeni wote, anavimba, anaenea nyumba nzima. Hali maajabu yaliyochanganya maswahaba, sio mtu wa kawaida. Mtume akasikitika kuona mama yake alimshtua, laiti angemwacha. Hii hadithi sahihi, na hii ni karama. Na baada ya Mtume kufa, Mtume alikufa hajambainisha vizuri, maswahaba wameendelea wanaitakidi kama ni Masihi Dajjal, na baadhi ya ulama wamesapoti kama Ibn Sayyad Masihi Dajjal. Alikuwa ni Myahudi hicho kipindi, lakini akasilimu baada ya Mtume kufa, akasilimu. Sasa anataka kwenda hija, msafara gani utampokea huyu? Wako na vituko katika hawa wanaosafirisha watu kwenye hija, wasikie kama huyu anayekuja katika msafara ni mchawi, tena atawaroga mahujaji. Kwa nini atampokea? Hata Ibn Sayyad kazungumzwa kwamba huyu ni hatari, Masihi Dajjal. Watu wote wakamkataa msafara, lakini msafara uliomkubali ikawa wakifika sehemu kupumzisha msafara, watapumzika. Safari za zamani sio kama za leo, unaenda masiku na masiku. Madina na Maka ni mpaka siku 12. Pale penye msafara wa kupumzika, sinabidi watatu watatu, wawili wanne, hawezi kulala peke yake. Watu wote wakawa wanamkimbia Ibn Sayyad. Jila nije kwa Masihi Dajjal, aje kuamka anifanyie mambo ya Masihi Dajjal. Watu wakawa wanamuogopa mpaka mmoja katika maswahaba akawa kana kwamba Watu walipomwogopa yeye akajikaza kinaume, akabakia nayo wawili. Lakini roho inamchapa yeye. Ibn Sayyad akamwambia, naona kama aniogopa, japokuwa amejikaza, lakini naona kama aniogopa. Na wewe swahaba mtume aniogopa. Akamwambia hapana. Akamwambia wewe niko ushirika mimi siku Masjid Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Masjid Dajjal hata ingia Maka. Mimi nenda Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Masjid Dajjal ni kafiri. Mimi Muislamu. Swahaba akasema ni kweli wewe toa. Lakini pamoja na hiyo hivyo na vote hivyo, swahaba kalala na Ibn Sayyad, lakini usingizi sio habari nyepesi za mtu kutaka kufa, tisha. Na Ibn Umar radhiallahu anhu yeye alikusanya kundi kwenda kumpiga, kwa sababu anamwambia hivi, usirudi tena kuona vimba na enea njia nzima, usirudi. Na huyu jamaa katika maajabu alikuwa anafanya wakati wa Mtume, alikuwa anasema mvua pige na piga, alama za Masihi Dajjal. Alikuwa kwenye shamba lako anakuja anasema shamba wote linaota, anasema وبما ثبتت به الأحاديث عن الدجال بما يكون على يديه من الخوارق الكثيرة من أنه يأمر السماء أن تمطر. أي آية hiyo ni muujiza ya Masihi Dajjal atakayofanya mwishoni mwishoni. Kwa hiyo huyu si Masihi Dajjal hakika. Kuna siku tutakuja kusema kisa chake vizuri kwa mapana, na kwenye alama za Kiyama ndio nikizungumza kwa uzuri sana. Inshallah kuna madarasa fulani nitaletaga alama za Kiyama kumaliza baadhi ya vitabu, lakini maksudi hapa muhimu ni kwamba sio kila siku mtu akiwa na maajabu ni dalili ya uchamungu wake. Qultu lishafi'i, mtu mmoja anaambia naye ni Yunus, alimwambia Shafi'i, Yunus ibn Abdul A'la As-Sadafi, anasema nimwambia Shafi'i, kana Layth ibn Sa'd yaqul, Layth ibn Sa'd anasema, huyu ni mmoja katika ulama wakubwa wa Masri, idha raaitum rajula yamshi ala alma wa yatiru fi lhawa fala taghtaru bihi hatta ta'ridu amrahu ala alkitab wassunna, mkimuona mtu anatembea juu ya maji, anapita na anaruka angani, msipumbazike kwake mpaka mtizame habari zake kwenye kitabu na sunna. Mtu wa sunna ndiyo kiasi ya kumjua mtu mcha Mungu. Mtu amefuta kitabu na sunna ndio dalili ya mtu mcha Mungu, hata kama hana mahali yake. Imamu Shafi akasapoti maneno haya ya Al-Layth ibn Sa'd, akasapoti maneno ya Layth ibn Sa'd. Kwa hiyo tuko Waislamu, dalili ya mcha Mungu ni mtu mwenye kufuata dini na kufuata kitabu na sunna. Kisha Ibn Kathir akafanya masala nyingine ambayo tulikuwa tumeashiria, lakini kwa uzuri sana sasa zoisha kwamba waliomsujudiaga Adam sio malaika wote. Anasema hal al-ma'mur bisujudi Adam khasun bi malaikati al-ard am am bi malaikati as-samawati wal ard, waliomsujudiaga Adam ni malaika tu wa ardhi, wale ambao walikuwa wanaishi na Ibilisi, au ni wote wa mbinguni? Kisha akafika anapasisha kwamba ni wote wa mbinguni, wote wa mbinguni. Hayo ndio nimetaka kuzungumza kwa leo kwa Ibn Kathir.
Kuna swali amewahi kuliuliza mmoja katika wenzetu hapa kutoka darasa haya tarawih, ibada ya tarawih, na yeye ni Ummu Rayyan hafidhahullah, Allah mhifadhi. Lakini moja nzuri hata jana nilikumbusha, mlikumbuka, ilikuwa ni kuhusu Firauni. Basi kisa cha Adam, baadaye kisa cha Firauni kitakuja. Tumeuliza hivi, tunasikia kwamba wakati Firauni ana hiliki ametaka kusilimu, Jibril akaja akamweka udongo na mchanga kwenye kinywa asisilimu, na kwamba Allah tabaraka wataala hakufurahia kitendo cha Jibril. Je, ni kweli? Tumchukue kidogo Ibn Al-Qurtubi, la sintakisema kisa kwa uzuri, lakini siku yake nitakisema kwa uzuri. Allah kwenye suratu Yunus aya 90 anasema hatta idha adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin. Firauni alipovamiwa na gharq amesema na muamini ambaye hamna Mungu isipokuwa yeye ambaye walimwamini wana Israeli, na mimi ni Muislamu. Akazungumza kwa urefu, lakini mimi nitagusa na kitu kenye hakako kwenye swali ili nifike kwenye swali. Asema Kathir, wazaama Abu Hatim, tuache anasema wa amma, alikuwa azungumzia kuhusu mtu tauba yake ikubaliwe. Anasema wal imanu la yanfau hina idhin wataubatu maqbula qabla ru'yati albas. Hicho kipindi cha Firauni ametubia ni kipindi tauba ikubaliwe, na tauba inakubaliwa ya mtu maadamu hajaanza kuona mazito. Ukiwa kwenye sakaratul maut, hujaanza kuona ahwalul mauta, hujaanza kuona hali za wafu, hapo tauba yako inakubalika, hata uwe umeishi kafiri mushrik, hujasali hata siku moja, lakini ukajibahatikia kusema la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah, mimi ni Muislamu, wewe ni mtu wa. Lakini tatizo umeona malaika amepita, umeona nini? Kwa sakaratul mauti. Kuna wakati inatokea hivyo, mtu kwenye sakaratul mauti ghafla anaona kitu kinapita, ashtuka, ajabu. Sisi tuko pembezoni mwake tunaona anapata nafuu. Mara nyingi mtu akiona anapata nafuu, tuuzeni, alafu anakufa. Mpaka mimi mtu mmoja ananihadithia, ananiambia nilikuwa na mgonjwa wetu alikuwa tabani sana, yuko vibaya, analia Allah, yani saa zote ni kulia maumivu, lakini ghafla tukamuona anatuchekea, anaanza kutuzungumzisha na furaha, anaambia jamani, nitaka kufa, alhamdulillah, hivi napona, ameshanifanyia operation. Hawajamfanyia operation zile hospitalini za nyumbani, mtu anaumia sana kwenye tumbo, wanasema wangojee tu, walimpiwa kwenye tumbo haoni kitu, wakamgojesha, Anaambia jamaa, mimi naumia sana. Itizame tushakutana tuone kitu, wewe subiri hapo. Akafa. Kuja kutizama kumbe kuna kijipu kwa ndani kwenye kitovu. Kafa. Kwa mngojesha. Allah afanyie wepesi watu wa nyumbani. Wako kwenye hali nzito. Sasa mahali ushahidi huyu mtu anasema kuna wakati waliona hali tena. Maumivu yameenda wapi? Alikuwa iko na maumivu mengi. Akaanza kwambia nishafanyia operation, alhamdulillah. Ewa, yani manake ajielewe. Nishafanyia operation, alhamdulillah, nishapona, nilikuwa nataka kufa. Alhamdulillah. Watu wakafurahi, jamaa huyu amepona, alhamdulillah. Safi. Haya, sasa tumwache hospitalini, mwenye kwenda kusali ndio kusali, na wewe kalete chakula na nini hivi, iko sawa. Wenye kufika kusali na wenye kwenda kuleta chakula wako njiani wanarudia qalu inna lillahi wa inna ilaihi amekufa. So ila sema qalu, naongeza hiyo qalu. Kwa hiyo pale ambapo mtu anajisikia nafuu, tayari anakuwa ameshaanza kuona hali zingine, anakuwa hawezi kuambieni, lakini unasikia anasema maneno ambayo hamyaelewi, lakini habari zake zinakuwa tayari hapo. Tauba na ndio wakati wa Firaun. Ibn Kathir anasema Qurtubi, wa amma ba'daha wa ba'da al-mukhalaqa fala tuqbal, baada tu ya wewe kuanza kuchangana na malaika tauba yakubaliki. Na hayo amezungumza kwa urefu sana kwa sura Nisa, kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, wale watu ambao hawatubii wanaenda kutubia wanapotaka kufa. Kwa hiyo ndio hali ambayo inatofautiana, inatofautisha. Mtu anataka kumnyonga, yuko na majanga na maasi. Kuna baadhi ya watu wanasema anatubia pale kwenye kunyonga, ule tauba yake yakubaliwa. Inakubaliwa inshallah, kwa sababu akitaka kunyonga hajaona ile hali, ni mpaka labda anyongwe. Pia nilikuwa nasikia zamani tuambia mtu akiumwa ukimwi tauba yake ikubaliwe. Hiyo zote ni fatwa za zamani, haziko sawa sawa. Unajua ukimwi kile kipindi ulipowatikitisha watu kavamia, kile kipindi unaingia kwa kasi, ilikuwa ni ugonjwa wa dhambi. Yaani ukimuona tu mwenye ukimwi unaona ugonjwa egal maovu na umalaya. Yaani ukimuona tu mwenye ukimwi umalaya. Ilikuwa ni kidogo sana kusikia ati mtu amezaliwa na ukimwi kile kipindi, sababu ndio unaanza haki mpaka mtu akianza kukonda ukimwi, hata kama sio ukimwi. Sasa ilikuwa ni ugonjwa wa fedheha, mpaka watu walikuwa wanajificha, hata kwenda kuchukua madawa wameficha. Ikawa ni ugonjwa wa maasi. Sasa ndio fatwa zikatoka. Sasa ni kitu kimewavamia nyumbani ghafla, fatwa zikaanza kutoka kwamba bana, mtu akifanya ukimwi tauba yake haikubaliwi. Zikazagaa kabisa hata kwa baadhi ya mashehe unasikiaga hivyo wale wadogo. Kwa kifupi, Qurtubi anahadisia kisa cha Firauni, na anasema inna firauna haba dukhul al-bahr wa kana ala hisan adham wa lam yakun fi khayli firaun farasun untha. Kisa kinapigwa na wenye kukipiga eti Firauni alipofika pale, Allah tabaraka wa taala anahadisia kisa cha Musa kupasua bahari. Napendaga sana kisa alipokihadisia Allah kwenye sura Shuara kwa aya za mkato mkato, kisha akakigusa sana ndani, akasema wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha bani Israil faatba'uhum mushriqin. Firauni na wafuasi wake wakamfuata Musa na wafuasi wake, ilikuwa ni asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu usiku Allah anasema wa auhaina ila Musa an asri biibadi, na kwenye sura Ad-Dukhan biibadi laila, tukamfunulia wahi Musa usiku, kusanya waja wangu wana Israeli, muhunge mkimbie leo usiku. Usiku wametoka wamejificha, wakaenda, akawakusanya watu wote kila kila usiku, wakaambiana wana Israeli pale Masri, jamani, sio mtu sijui mtu. Wakatoka taratibu. Firauni na jeshi lake wanaamka asubuhi, mji hamna wana wa Israeli, watumishi hawapo. Watumishi wameenda sababu wana wa Israeli ndio walikuwa ni watumishi wa Firauni. Kwa nini? Kwa sababu kile kipindi cha Yusuf walihamanga wote Masri. Baada ya muda Yusuf akaja akafa zake, wakaja wafalme wafalme wafalme, ndio akaja Firauni akasema hawa ni wakuya kuja, sio wananchi, kwa hiyo ndio watakuwa watumishi wetu. Kwa watumishi wakawatesa, ndio Allah akatumia Musa. Musa akawahungisha usiku. Firauni akaamka asubuhi, wako wapi hawa? Faarsala Firaunu fi lmadaini hashirin inna haulai la shirdhimatun qalilun. Firauni akasema jamaa wametoka, lazima watafutwe. Firauni iko na farasi, iko na vipandwa, ndio wakatoka spidi wanawatafuta. Lakini wenyewe wana Israeli watumishi taban hawana vipandwa, watu wakamata shi atba'uhum mushriqin. Ndio Allah anasema asubuhi kweupe ndio waliwafuata. Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, wakawa wamefika sehemu pako bahari, hakuna kuendelea. Wakaambia Musa, watu hawana yakini, watu walikuwa na haraka. Ndio nini sasa? Uona tutoa usiku tuje kufia hapa, tutaenda wapi? Tunaenda vipi sasa? Bahari hawajamaa wanaona Firauni na majeshi yake yo yapo, kaanza kumsimanga Musa, watu ya kama kisi mzee wetu wakamwambia tuache tuteseke vile vile, kwa nini ndio kuleta stress kama hizi? Vumilia ndugu yangu. Wanadamu Ibn Kathir sikunukuu kauli yake alipokuwa anazungumza kuhusu Adam jinsi alivyoumbwa, anasema eti Allah alituumba si wanadamu ni wenye haraka ambayo hatuwezi kuvumilia matatizo tuyaishi yeo, na pia hatuwezi kuvumilia raha ziwe mbali nasi, tuko na pupa, tuko na pupa. Sasa wakawa na pupa, wakaambia Musa, inna la mudrakun, kwa sababu hawana yaqini. Unajua kisa Musa aliwajibu qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, usijali, Mola wangu niko naye atatuelekeza. Hiyo ndio yaqini. Ukiwa na yaqini, mtu wa yaqini utamuona mambo makubwa anakuwaga anashika ni mwepesi, hasa hasa ya kidunia. Ni mtu ya yaqini, lakini mtu mwenye hana yaqini, jambo lidogo la kidunia linamtepetesha. Mshairi mmoja aliimbaga maneno mazuri sana, akasema ala qadri ahli alazmi taati alazaim wa ala qadri ahli alkirami taati almakarim, eti mambo mazuri yanakujaga kutokamana na nia za watu wazuri. Mtu mzuri ile nia yake na kile kifua chake kipana na kule kutaraji kwake, yanakujaga mambo mazuri ambayo hutegemea. Mimi naogopa kama hili jambo litawezekana, hili bwana, yeye anakwambia litawezekana kwa. Kisha kaendelea mshairi wake akisema watasghuru fi aini azimi al-'adha'imu wa takburu fi aini as-sighar as-saghairu. Hii ni subhanallah, ni shairi la Mutanabbi, ni vizuri sana. Eti tasghuru fi aini as-sighari as-saghairu, eti ta'zumu fi aini as-sighari as-saghairu, eti katika macho ya watu wadogo, watu wadogo yani watu wenye hawana vifua vipana, vitu vidogo vinakuwa vikubwa. Yaani yeye kitu kidogo anaona hichi hakiwezekani, hichi kitu kikubwa, hichi kitu kizito, kumbe kitu kidogo. Watasghuru fi aini idhami al-adhaim, lakini watu wenye vifua vipana kitu hata kiwe kikubwa kinakuwa kidogo. Wapi? Kidogo tutaweza, usijali. Ndio Musa anaambia inna ma'iya rabbi sayahdin, tuko na Mola. Faauhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdi al-azim. Tukamfunulia wahi Musa, piga fimbo kwenye bahari, bahari kafikia inaachana, kila sehemu ikawa kana kwamba ni kuta mlima hivi hivi kama bahari ya Sweden wakati wa barafu. Wakaingia wana wa Israeli katika bahari, kwa watoto, kwa wakubwa na minyama yao. Firauni anasema bahari imepasuka, mshaingia wameingia. Firauni na jeshi lake, tuingie humu kweli? Panawezekana humu? Hao wameingia, hao si hawana njaa, watu wenye njaa kwa hiyo wanaogopa kufa maskini. Lakini sisi maisha, mtu akiona maisha mazuri anakuwa anachungulia maisha sana. Qurtubi anukuu anasema fimbo yenye Allah alimpiga Firauni, bahati mbaya kwake Firauni alikuwa alipanda farasi dume. Kisha cha maajabu, kwenye jeshi la Firauni hakuna mtu alikujaga na farasi dume. Firauni akasema hapa si kwa sababu Firauni alikuwa ni muoga asili yake. Haman ndo alimpeleka Firauni mchaka mchaka mpaka akawa kafiri. Wanakwambia tu taarifa Haman wa Qaruna wa Firauna wa Haman. Firauni kwa wakati alikuwa kujirejea, Haman anamwambia utakuja kutuaibisha. Wewe ndio Mungu tena ujirejee. Tunasema kuna wala kuna yuko Mungu. Wafuasi watu wa Kiislamu, wafuasi ni watu wa maajabu sana. Wafuasi ndio wanasababisha fitna na zagaa. Mpaka nimeshaongea na baadhi ya watu wananiambia, unajua kuna wakati mimi najikalia nakutana mfuasi ananitumia audio ya shehe fulani, ananiambia sikiliza hapo utamuacha kweli, na mimi nashindwa kuvumilia. Watu wananiambia hivyo wallahi. Kwa wafuasi ni hatari. Ndio maana tutafute watu wema watakuwa karibu nasi, watuelekeze vitu vizuri. Sasa ikaonekana kwamba huyu Firauni hataja kwenye makadara. Fajaa Jibrilu ala farasin wadiq ay shahid fi sura Haman waqala lah, Jibril akaja alipanda farasi jike nzuri kweli, yani dafu la farasi linapendeza kabisa kwenye macho ya ile farasi ya kiume, lakini akawa amejigeuza sura ya Haman. Waqala lahu taqaddam, akaambia Firauni, unaogopa ni twende, hawa sio waingie, sisi tuingie. Thumma khadha albahra fatabi'ahu hisanu Firaun, bado Firauni yuko zake na uoga uoga. Haman anaona kwa roho wewe nenda utajiju. Alipoenda farasi ya kiume ikafata jike. Yaani Firauni hakutaka kuingia, alikuwa hata ingia, lakini farasi ikakupeleka. Dafu. Alafu impeleka babake. Firauni amekufa kwa sababu ya dafu la farasi. Watu makini.
Wa Mikaili yasuquhum, Mikaili ndo akawa anawapeleka wote. Kundi la Firauni lile kaingia mpaka la yashufu minhu ahada, hapakubakia mtu hata mmoja nyuma. Falamma sara akhiruhum fi lbahr wa hamma awwaluhum an yakhruj intabaqa alayhim albahr, tayari kundi la mwanzo linataka sasa kutoka ule upande mwingine liliwafikia wana wa Israeli washatoka bahari, na wa mwisho tayari ameshaingia baharini. Maanake kundi lote, jeshi la Firauni lote liko baharini. Intabaqa alayhim albahr, ndio bahari ikafika inauwaikia. Wa aljama Firaun algharq, Firauni maji yakampiga. Wanasema kama alikuwa Firauni anapenda kuwa na kingao chake upande wa kushoto, alikuwa na kile kingao anakishika kwa upande wa kushoto, na upanga alikuwa anapenda nao kwa nao upande wa kulia. Saa aliona yale maji akafika anajiziwia na kile kingao sasa kina sasa anamwaikia, akajiziwia, akafika anakufa hivyo. Huyu Firauni yuko Masri, wanadai kama ni yule Firauni. Wanasema katika njia za kujua kama ni yeye ni pale pale walikuwa wanazikwa ile makaburi ya wa Farao wa Masri. Walipomtoa kwenye kishuka chake wakaona mkono unakuja hivi, yani manake alikuwa hivi, walimfunga mbandaji na nini, walipofungua wakaona mkono unakuja hivi hapa, kwa sababu anakuambia ulamaa wa udaktari kwamba mtu anapokufa pakipita sekunde kadhaa ulizisema kama mjamnyoosha hamwezi mkamnyoosha tena. Ndio pale mtu akifa mnaweza kunyoosha nyoosha ili mwende awe wepesi katika kumuosha na kumvika sana. Lakini mathalan mtu mwenzake hivi akafa amkuweka mkono vizuri, hamwezi tena mkaunyoosha, mtamzika hivyo hivyo na mtamvika sana hivyo. Na pia mfungeni macho haraka, kama mkumfunga hamwezi mkayafunga tena, na kwa magumu. Ndio Firauni mkono wake ulibakia mpaka saa walimwekaga kwenye sanda, kwa sababu watu wanajua kama Firauni alipoteaga kwenye bahari, lakini naam, alipoteaga baada ya muda waliopataga wale waliofika baharini wakawazika. Sasa walipomzika Firauni wakawa walimweka ni vizuri ule mkono wake. Sasa ndio dalili yao kama huyu yuko Masri ni Firauni, lakini sio sahihi, sio Firauni, sio kweli. Ndio Firauni akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, akataka kusilimia hapo mahalu shahidi kwenye swali, fadassa Jibrilu fi famihi hala al-bahr. Alipokuwa kusilimu sasa ndio Jibril akaweka udongo kwenye kinywa chake, na akapokea Tirmidhi kutoka Ibn Abbas anasema lamma aghraqa Allahu Fir'auna qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil qala Jibril ya Muhammad falau ra'aytani wa ana akhudhu min hali al-bahr adussuhu fi fihi makhafat an tudrikuhu rahma. Wakati Firauni anahiliki alitaka kusilimu, Jibril anamwambia Muhammad, ungeniona jinsi nilichukua udongo nikamweka kwenye kinywa nikammezesha udongo kwa kuogopa huruma wa Allah usimdiriki akamsamehe. Kwa nini Jibril? Jibril anasema hivi eti ma walada iblisu abghadu alayya min Firaun, hakuna mtoto Ibilisi amezaa namchukia kama Firaun. Hiyo Jibril anasema. Haina maana kama Firaun ni mtoto wa Ibilisi, lakini mtoto wake kwenye vitendo. Katika watoto wa vitendo vichafu wanafanana na Ibilisi, hakuna anayemchukia kama Firaun.
Fa innahu lamma adrakahu algharaq qala amantu, wakati alipohiliki, wakati mafuriko yanamwangukia, ametaka kusema tu nimeamini. Fakhashitu an yakulaha fayurham, nikaogopa asithubutu kulisema neno hilo akahurumiwa. Fa akhadtu turbatan au tinatan fahashautuha fi fihi, nikafika nachukua udongo au matope nikafika na weka mdomoni. Waqila innama faala hadha bihi uquba lahu ala azimi makana yati, na inasema kwamba alifanya hivyo Jibril kwa kuogopa kutokamana na majanga aliyofanyaga Firauni. Imam Tirmidhi anasema, ndio alipokea hadithi, hadha hadithun hasan, hii hadithi ni nzuri, na Sheikh Al-Albani akasema ni hadithi sahihi kwa njia za kufika kwa sahaba mpaka Mtume. Kwa hiyo hadithi ni sahihi, lakini ile ya kusema kama Allah hakufurahia ile tendo la Jibril, hilo ndio hatuna dalili, hilo hatuna dalili. Kwa hiyo ni kweli Jibril aliogopa kama Allah atamsamehe, lakini nafasi hiyo ilikuwa sio kusamehe. Tumalize darasa la leo hapo kwa maswali madogo. Waiyaakum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi.
Vipi hali Sheikh?
Salama alhamdulillah.
Na mi swali langu nilikuwa nataka kuuliza kujua kwamba maana tunajua hakuna mtu anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Sasa hata malaika pia hawajui, si ndio?
Naam.
Sasa kuna ile kauli ya Mtume inayosema kwamba kila mmoja atalipwa kutokana na nia yake. Malaika wanaoandika dhambi au thawabu za kwenye nia inakuwaje hapo taratibu?
Naam.
Allah mwenyewe ndo anawa. Kuna baadhi ya malaika ambao wamewaweka wanaweza kujua hiyo ghaibu kwa muda huo au iko vipi?
Swali zuri. Ibn Hajar fima adhkur rahmatullah alayhi amelizungumza kwenye Fathul Bari na sikumbuki sehemu nyingine nisoma masala. Swali zuri sana. Amalu qulub, vitendo vya roho hawaandiki malaika. Malaika wanaandika vitendo vya ulimi na vya jawari na vya mwilini vya nje. Ama vitendo vya rohoni hivyo ni vya Allah tabaraka wa taala. Bali akitaka malaika waandike, yeye ndo anawaagiza, anawaelekeza na anawaambia, sababu hajui ya rohoni isipokuwa yeye, hata malaika wajui. Kwenye Suratul Baqara imeshuka aya inasema, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah ni mwenye mbingu na ardhi, yaliyoko rohoni mwenu mkiyatoa au msiyatoi, Allah atakuhesabini kwayo. Mwenye kuhesabu ya rohoni ni Allah, malaika hawawezi, hawajui. Maswahaba wa Mtume akamwambia, la, hii aya nzito Mtume, kwa sababu mtu unaweza kufanya dhambi ya roho, roho imiliki haina mfupa, ukajikutana tu roho ghafla inakuadisia mambo ya maasi, hauwezi kuikataa. Mfano, unaweza unaona tu uko umekaa ukamwona mtu sasa, basi tu wewe sio jamaa jivuna, unamteta kiroho ni makosa, lakini haukutaka roho ile ponyo, au wakati roho inatamani maasi, sio roho imetamani, haukutaka wewe, umesikia tu inatamani. Maswahaba kama mtu mgumu hii, ndio ikashuka aya mwisho wa Suratul Baqara kufuta hii, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Allah hatukalifisha nafsi isipokuwa iwezavyo, inalipwa kwa mazuri iliyofanya. Ulimi umesema mazuri au mwili ulifanya mazuri, ndio unalipwa, na mabaya ufanyayo ama ambayo hujafanya hulipwe. Wallahu a'lam. Allah atusaidie. Ndio hapa mna maswali.
Katika Hijri anasema kwenye natoa mifano aya 7. Ni aya 7
Kwa sura Hijr. Aya ngapi?
sijui ni aya ngapi, lakini natoa sababu kuna aya 7, aya 7 aya ziko.
Saba al-mathani wal Qur'an azim. Ni mwishoni mwishoni kule saba al-mathani, ulama wametofautiana. Saba al-mathani maana yake kwa Kiswahili saba mbili mbili, saba mbili mbili zinakabiliana. Ulama wametofautiana maana yake nini? Wanasema kwamba na hiyo kauli tumewahi kuchokoka kwa Kathiri wazungumzaji wa darasa zetu, anasema Suratul Fatiha iko na aya 7, akisha hizo aya ni mbili mbili zinakabiliana, au akasema iko na fungu mbili, fungu ya Allah na fungu ya mwanadamu. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani za Allah mola wa ulimwengu, arrahmani rrahim, mwingi wa huruma, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya hisabu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, au tunakuabudu peke yako wewe, tunakuabudu na wewe tunakuomba msaada. Hii ni fungu la kwanza, aya 4 za mwanzo ni fungu la Allah. Ukisoma hizi aya ni fungu la Allah, maana yake ni uko na mtakasa Allah. Lakini fungu la pili, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha, sirata alladhina an'amta alayhim ghairi maghdubi alayhim waladdallin, isiyo ni njia ya wale uliowakasirikia na wale waliopotea. Hii ni fungu la mwanadamu, ni dua yako itakurudisha wewe. Kwa hiyo saba almathani kwa kauli hiyo ni Suratul Fatiha, iko na aya 7 na ni mathani kwa sababu mathani maana yake ni vitu viwili ambavyo viko kinyume. Ndio tafsiri mashuhuri ya hiyo aya. Wallahu a'lam. Allah yuzidi. Sasa tumemaliza na kwenye Zoom pia na maswali mengine. Barakallahu fik. Mnaisikia kwa wingi, jazakumullahu khair. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Laika sikumuona au Rayyan nimemuona, mashallah, kweli pana swali lake. Alhamdulillah. Umu Rayyan, ulipata swali lako, maana mpaka uliuliza kuna jambo tulikuwa tukizungumza ile siku, sikumbuki jambo gani, lakini kile kipande chako ndio si sahihi cha kusema kama Allah kuridhia.
Naam, tumepokea jibu. Jazakumullahu khairan. Nilikuwa na swali lingine lakini tutaliuliza kama kesho inshallah.
Sawa, inshallah. Barakallahu fik.
Naam.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.